Wa Azimio sasa umekariri kuwa uko tayari kuandamana jijini Nairobi tarehe 20 mwezi huu kupinga uongozi wa serikali ya Rais Ruto na kushurutisha kwa gharama ama kushushwa kwa gharama ya maisha. Odinga ameendelea kusisitiza alishinda uchaguzi wa Agosti 9. Samia Dika na taarifa hiyo.
Wakikita kambi nyumbani kwa kinara wao Raila Odinga, vinara wa Azimio wameendeleza ajenda kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutoa ahadi hewa. Odinga ambaye amezungumza kwa lugha ya mama amesema kamwe hatishwi na serikali ya Rais Ruto, kwani maandamano anayopanga ni ya amani na kwa mujibu wa katiba.
Koro gin gik moko adek: duoko nengo mag gik moko piny, mar ariyo en yawo dak mar ma yiero nodonje, mar adek en wach mar loso mar commission manyien. Winja?
Martha Karua naye ameendelea kukashifu serikali kwa kukandamiza sekta tofauti, hususan elimu ya bure.
Pesa ya kusaidia watoto wetu kwa shule ndivyo wazazi wasipate tabu, pia hiyo imeondolewa. Pesa ya matibabu, na baba alikuwa amekagua hiyo bajeti na wataalam na akaona iko pesa ya kutosha ya Baba Care. Hiyo pesa yote hatujui iko wapi.
Akiwashukuru wakazi wa Siaya kwa kusimama thabiti na Azimio, Eugene Wamalwa amekashifu Rais Ruto kwa kuendelea kuongeza ushuru kwa bidhaa muhimu.
Kesho ameita wenzangu kutoka kule Western, anataka kununua viongozi wa kule Western, anunue wabunge, anunue magavana. Badala ya kushukisha stima, pesa zenu ndio ananunua viongozi wenu. Hii ni ungwana kweli? Pesa zenu badala ashukishe maisha, yeye anatumia hizi pesa kuweka maofisi. Tunasikia iko ofisi ya yule spouse wa prime cabinet secretary, sijui iko ofisi gani anaongeza. Ninyi mnaweza kula maofisi kweli?
Jeremiah Kioni ambaye ameendelea kusisitiza ushindi wa Raila Odinga kwenye uchaguzi wa Agosti 9 amekashifu serikali kwa ubadhirifu wa fedha za umma.
Wale waliwapigia kura na wale ambao ni wengi waliwapigia Azimio kura, wote wako na shida. Kweli si kweli? Sisi wote tuko na shida, na mwenye anaweza okoa sisi wa Kenya ni Raila Amolo Odinga.
Viongozi wa Azimio waliokutana na Rais Ruto wameendelea kutakiwa kujiuzulu kwa madai ya usaliti wa chama na ubinafsi.
I want you to be brave enough. Kama umejua umebetray baba na uko hapa, kama umejua umebetray baba na uko hapa, simama saa hizi uombe msamaha. Na kama hutaomba msamaha, MCAs, you have a duty. MCAs, you have a responsibility. MCAs, you have powers. MCAs, riemng'ano.
Ikiwa imesalia siku 6 vinara wakuu wa Azimio wa waongoze wafuasi wao kwenye maandamano Nairobi, muungano huo unaendelea kuweka ngome zao tayari. Samia Dika, Look Up TV.
Na